Sisi kama wazazi, sisi kama serikali, nao vile vile tuone umuhimu wa yule mtu anayeitwa mwalimu, kwa sababu naamini kabisa hata Mheshimiwa Kawambwa mbunge wetu leo tunaijivunia, ile alishakuwa waziri wa elimu, kama si mwalimu wa shule ya msingi asingefika huko kweli. Lakini sidhani kwa kipindi hicho baba wa Mheshimiwa Kawambwa hapa kama alikuwa anasema mtoto wangu ana akili akamsahau mwalimu. Lakini siku hizi sisi ndio tunasema kwamba walimu wa sasa na wazazi wa sasa na wanafunzi wa sasa. Kwa kweli Mheshimiwa mgeni rasmi, hili wazazi wakati mwingine huwa tunajisahau sana. Tena tumekuwa vipaumbele kweli kweli. Mtoto akifanya labda kosa shule, akiambiwa rudi nyumbani, basi kama baba wewe umekwenda kazini, ukirudi unaweza kukuta mama kashaweka kanga na shingoni, kamfuata mwalimu bila kutumia hata busara. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo nazo vile vile huwa zinawakumba walimu wetu. Lakini watakapofanya vibaya sasa, wataambiwa kwamba simuona walimu siku hizi hawafundishi. Akipasi mtoto mwanangu ana akili, wakifeli walimu hawafundishi. Sasa labda wote kwa pamoja sasa, kuanzia wazazi, serikali pamoja na walimu, tuangalie nini cha kufanya ili pande zote tatu hizi ziwe na heshima yake. Leo kwa kweli tunapongezana, lakini kupongezana huku tunapopongezana isiwe sasa sababu ya kubweteka. Matokeo yake mwakani tena zile bendera nyeusi kutokana na ule ukubwa ambao uliotengenezwa zikatengenezwa kubwa zaidi, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba jaribio la kwanza limefanyika Kongo na limefanyika Yombo, si ndivyo? Kutokana na maelekezo ya mlezi wetu hapa, wameangalia huko katika halmashauri nyingine wakaona kumbe hii inawezekana kabisa hii, tukaipeleka katika wilaya ya Bagamoyo, naye vile vile ikaja ikaleta sababu mojawapo ya watu kupiga kazi, maana ile kuwahimiza kupiga kazi. Sasa katika majaribio yale Yombo limetuangukia, tumelibeba mwaka jana, lakini tumeingia katika rekodi naye vile vile ya mwaka huu wa pili, na sisi naye tumelibeba tukawapelekea wenzetu. Sasa wasiwasi wangu na wito wangu kwenu walimu pamoja na sisi viongozi, lile lisirudi nyuma, kwa sababu watu wanakuambia ukigeuka nyuma utageuka jiwe. Sasa ili jiwe hili lisije likaturudia tena kata ya Yombo. Mimi nafikiri wenzangu wamesema mengi.